Yaishi ndani yake mama na wasichana wawili. La kusikitisha ni kuwa mama kama huyu ni mgonjwa, uko juu ya kitanda, lakini pia hawa watoto wawili ambao yafaa wao ndio wamsaidie mama yao, pia mmoja kati ya hawa wasichana wawili pia naye ni mgonjwa, uko juu ya kitanda. Mbali ya hayo, nyumba ni hii, ndivyo kama mnavyoiona inaenda kuporomoka, bati limeanza kuporomoka. Kwa ajili hiyo ndiyo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi ndugu zetu munaotutazama, ili muweze kuungana na sisi tuhakikishe tumeweza kulifanyia ukarabati jengo kama hili, na pia tuweze kuwasitiri ndugu zetu hawa na kina mama wetu hawa. Mbali na hapo, alhamdulillah, majirani wa mtaa huu wameweza kujitolea, kwa sababu tuambiwa kilio hulia mwenye na mtu mbali akalia. Majirani wameweza kucollect takriban 50,000 ambazo ziko kwa ndugu yetu Sheikh Ahmad. Majirani kama hawa wamejitolea ili kuweza kuwasitiri kina mama kama hawa, na insha Allah mzee wetu Ahmad atatuzungumzia kuhusu estimation, tupate kujua ni pesa ngapi ambayo yahitajika ili iweze kukamilisha jengo kama hili.
Twashukuru sana na Mwenyezi Mungu atawahifadhi sote inshallah, atuhifadhi sote, shukrani, na tustiri na kutuhifadhi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, shukrani. Mama ni mgonjwa, dua kwa wingi inshallah, twaomba na kinaendelea hivyo hivyo vizuri, alhamdulillah, twashukuru. Pia kukinyesha twasikitika sana, twavujiwa, lakini ndio hivyo. Hiyo msaada iliyokuja inshallah itakuwa kheri inshallah, kwa uwezo wenu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliotujalia inshallah. Tuzidi kustiriana kama tulivyostiri, kama katustiri na Mungu atawastiri sote inshallah.
Pamoja na kuwa tumeweza kuleta hizi 50,000, lakini pia tufanyeni bidii tuweze kukamilisha ile estimation ambayo kwamba itakayokuelezwa na mzee wetu Sheikh Ahmad.
Na niko na ndugu zangu hawa ambaye wamekuja kusikia kilio cha jirani yetu ambaye amekuwa akiishi kwa hali ngumu na kwa hali ya udhaifu, na sisi tulioko karibu kama majirani tumeonelea kuwa mambo kama haya yakitokezea ujiranini lazima tuwe pamoja. Na hivi sasa ninavyozungumza, tulikaa na wenzetu tukaona hapa nyumba hii kuna mama ambaye ni mama umri ambaye ni umri aweza kutuzaa, na vile vile ni anaye mwanawe pia mkubwa, pia mwanamke mtu mzima, na wamekaa katika hali ngumu. Mvua ikinyesha yaingilia ndani ya nyumba, mabamba yametoboka, mvua yaingia ndani. Basi kama majirani tukafikiria sana, afadhali sisi, faida ya ujirani ni kuangaliana hali, na Mwenyezi Mungu anapenda kitendo cha jirani kumjulia hali jirani mwenzake bila yeye kumwomba. Basi tukafikiria jambo hili lazima tulitilie mkono na tulifuatilie. Ndio maana tukafika hali kama hii na tukaungana na ndugu zetu kutoka IQ. Ndio maana tumefika hapa, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajazi kheri, na hawa pia IQ Mungu atawapa kheri, na sisi sote Mwenyezi Mungu atujaze kheri kwa uwezo wake na utukufu wake. Hivi nimezungumza, tukafanya estimation ya kiasi gani ya hela itahitaji kufanya marekebisho kwenye nyumba hii. Tukafanya hesabu pamoja na mafundi, tukaona takriban 400,000 pesa za Kenya ndio, ama nne ama ikizidi kidogo zaidi ya 400,000, hapo tunataraji kuwa tutafikia malengo ya kuweza kufanya marekebisho. Sisi tumeweza kuchanga pesa kiasi kidogo hapa kama mtaani, tukapata shilingi 50,000 kama kianzilisho, na tunaomba ndugu zetu mlioko mbali na walioko hapa mitaani na nchini Waweze kutuweza kutufanikisha malengo yetu, tuweze kufikia yale tunayotaka, kuwasaidia majirani yetu, mjirani wetu huyu aliyoko karibu. Hii ndio ile bahasha iliyokuwa na shilingi 50,000 na mkabidhi ustadh, na tunatarajia zaidi mpaka tuweze kukamilisha haya mambo.
Leo tuko hapa kwa mradi wa kusaidia ndugu zetu ambao wako na matatizo ya nyumba inayoanguka iliyo vibaya, na bahati nzuri au mbaya walioko ndani ya hiyo nyumba ni wanawake watupu, na nyumba yenyewe ni maarufu sana hapa. Hapa ni kwa Jumaan, kulipokuwa na lile duka maarufu la Jumaan, na sote tu watu walipoinukia hapa, ili duka ndio lilikuwa maarufu. Kwa hivyo hivi sasa nyumba inaanguka, mzee mwenyewe marehemu amekwenda mbele ya haki. Walioko ndani ni wanawake watupu, mama mtu mzima ambaye hajiwezi yuko juu ya kitanda, na watoto wa kike pia, mmoja mgonjwa yuko juu ya kitanda hawezi hata kuinuka. Kwa hivyo alobakia ni mmoja wa kike ndio anayeangalia wenzake, mamake na nduguye, na hawana income yoyote. Kusema la kweli, hawana income yoyote, ni wategemea kupawa na wao na ndugu zao na jamaa zao na majirani zao kama sisi. Kwa hivyo tuwaomba Waislamu tushikamane, tuwasaidie hawa wenzetu leo na wao wapate kuishi vizuri. Season ya mvua hii inakuja, wanapoishi hali ya nyumba ni mbaya, si nzuri, na ningependa sisi sote tushikamane, tuwasaidie na wao angaa wapate nyumba nzuri.
Mzee wetu Jumaan, hii nyumba kabla yeye hajakwenda mbele ya haki, sisi ilikuwa mapito yetu ni hapa. Tunapokwenda makosa yeye ndo akiturekebisha. Alikuwa akisimama kama baba yetu, yeye alikuwa ndo kila kitu chetu. Penye shida nyumbani, Unguja umpungukiwa na chumvi, pesa ya chumvi, yeye akikuruhusu akikupatia vile vile. Leo nimetajua mfano yale mitai yalikuwa kibaki jioni, tukikaa hapa tuondoki mpaka tupewe. Yeye ameweza kutuangalia kwa hali hiyo, akatuinusha mpaka kufika hapa. Mimi naweza kumshukuru sana, lakini na sisi pia lazima tusimame na yeye, japokuwa yuko mbele ya haki, tuweze kumsaidia nyumba yake at least paa irudi vile vile. Shida ni mabamba ameoza, yamepasuka, dari yake juu yale mabana yameweza kuliwa na mchwa, ni ya kitambo, yameweza kutoa matundu. Sasa leo hii tumekuja kufikisha hii 50,000, lakini mimi kimaoni yangu na alivyotaja estimate ya kurekebisha ni 400,000. Inshallah tuwe ni wenye kujihusisha kuweza kuifikisha hiyo kiwango, na inshallah tuirudishe nyumba kwa hali nzuri, waweze kuishi kwa salama.